Sawa. Haya. Sasa jamani, umeme tutauziwa wote, tuko pamoja jamani, mpaka jioni. Kikubwa tufuate utaratibu. Hawa watu wanaokaa pembeni wasikae pembeni, tukae kwenye laini. Tuko pamoja jamani? Hivi italeta ugomvi. Wewe usiruhusu mtu akapita, kaeni mstari mmoja hivi. Sawa jamani? Wote tutapata umeme hata mpaka saa 6 usiku. Tutawauzia nini? Huduma mtapata, ila tukaeni mstari mmoja.
Kidogo humo ndani.
Tunaendelea.
Sawa. Tunaomba haraka sana mle ndani.
Haina shida.
Yaani hawa watu kusimama masaa, wengine hatuwezi kusimama masaa 3.
Basi sawa.
Kuna watu wanafika hapa. Hebu tunaomba mashine muongeze.
Haina shida. Haina shida jamani. Sasa tuvumilie.
Hivi mtu kusimama mpaka masaa 3 hapa sio rahisi.
Tukaeni sasa kwenye line. Haya.
Ongezeni spidi humo ndani watu tuweze kupata huduma haraka.
Tuletee maneno tu, tuletee umeme bwana.
Unajua hata mtandao umesha.
Bado.
Sijui zikipita siku mbili inakuwaje?
Unaona hayo macho yote? Sijui sasa. Mimi
Naitwa Michael Nkola Magile. Ni mteja wa TANESCO, lakini kero hii ambayo ya kukosa umeme imekuwa kubwa sana kwenye huu mji wa Kahama. Toka jana, tena toka juzi tunajaribu kununua umeme. Kila unanunua unaambiwa muamala haufanyi kazi. Muamala rudia tena. Kwa hiyo hawatuambii kwamba tatizo liko ni likoje au hawasemi kwamba tufanye nini. Sasa hii ndio imeleta shida. Tumeanza tu kujiongeza, labda niende TANESCO, wao hawatoi taarifa. Kwa hiyo kero hii ni kubwa sana kwa hii halmashauri ya mji manispaa ya hii Kahama. Kubwa mno hii kero. Kwa hiyo tuombe sana TANESCO wabadilishe haraka sana iwezekanavyo. Hebu angalia sasa hivi dakika hii watu foleni mpaka nje. Je, kama ikifika kesho, si watu watafika msururu, utafika Marungu?
Mkurugenzi Mtendaji TANESCO Dr. Tito Mwinuka amewaomba wananchi kupata huduma ya manunuzi ya luku kwenye ofisi za TANESCO za mikoa na wilaya pamoja na mawakala wa luku wa TANESCO wakati wataalam wakiendelea na kazi ya utatuzi wa manunuzi kupitia njia za kielektroniki. Dr. Mwinuka ameyasema hayo leo Mei 19, 2021 ofisi za TANESCO mkoa wa Ilala alipokutana na waandishi wa habari.